Wakati wa spoti, timu ya taifa ya voliboli ya ufukweni imeingia robo fainali ya kuwania ubingwa wa michezo ya chipukizi ya Jumuiya ya Madola ambayo inaendelea nchini Trinidad na Tobago. Mwanaspoti Joshua Makori ameandaa taarifa hiyo na zinginezo.
Katika siku ya pili ya michezo ya chipukizi ya Jumuiya ya Madola inayoendelea Trinidad na Tobago, mabinti wa Kenya wa voliboli ya ufukweni Abigail Chebet na Sharon Jepkogei walishinda mechi yao ya pili dhidi ya wenyeji Trinidad na Tobago seti 2-0 na kufuzu hatua ya robo fainali. Kuhusu uogeleaji, Mkenya Sarah Mose alishinda mchujo wa tatu wa mita 50 butterfly na kuimarisha matumaini yake ya kushinda nishani, huku timu ya raga ya kinadada ikishinda Wales alama 20-12. Wakati huo huo, timu ya shule ya upili ya Mpeketoni ilishinda ubingwa wa raga wa wachezaji 7 kila upande wa Lamu uliofanyika kaunti ya Lamu. Mchuano huu uliandaliwa na wakfu wa Waridi unaoongozwa na Jennifer Wairimu. Makala ya kwanza yaliandaliwa miaka 6 iliyopita, huku ajenda kuu ikiwa ni kuwagundua na kuwakuza wanaraga wanaoibuka hapa Lamu. Kuhusu soka ni kwamba ligi ya mabingwa ya Naivasha awamu ya 16 bora iliendelea wikendi. Ndabibi inaongoza kundi A na pointi 9 baada ya kuifunga Celtic mabao 5-1 uwanjani Ndabibi. Hopewell iliyo ya pili na alama 5 ilitoka sare ya bao 1 na All Stars iliyo na alama 2. Kwenye kundi la B, Kariokor Wazee iliifunga Juve mabao 4-2 uwanjani Kinungi na kuongoza kundi hili na alama 7, 3 mbele ya Highlands iliyotoka sare ya bao 1 na Subati inayoburura mkia na alama 1. Na hatimaye timu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya uendeshaji baiskeli imekabidhiwa bendera katika hafla iliyokuwa hapa jijini Nairobi ili kuendeleza safari yake iliyoanza Agosti mosi na itakayoisha Septemba mwaka huu huko Jinja, Uganda. Waendeshaji 22 wa kiume na wa kike wataendesha kwa siku 55 wakipitia mataifa matano ya Afrika Mashariki na kuendesha kilomita 6,000.
The main objective of these cyclists is to inform, create awareness and sensitize the communities that live in these countries as they cycle through them, to talk to them about the East African community, the benefits of the East African community, and therefore deepen and widen the integration of the East African community.
Ni kidundadunda nyugani, ni mwanaspoti Joshua Makori.